Yes, mtazamaji wa Fet Media, ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa. Bwana, siku ya leo nimekuletea habari kubwa ambayo ikimuhusu msanii Diamond Platnumz na wimbo wake wa Komasava. Ni jambo kubwa sana imeweza kutokea duniani, ameweza kupata heshima kubwa sana. Ungana nami mpaka mwisho wa video hii utapata kujua mambo mengi zaidi ambayo ulikuwa uyafahamu, lakini kikubwa ni kukumbushe uweze kusubscribe, utabonyeza maandishi mekundu hapo chini na pia alama ya kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza zaidi kupata habari zetu. Blaza, mambo vipi?
Poa poa.
Kwanza kabisa Komasava ya Diamond unaizungumziaje?
Yaani nikisema naweza kuizungumzia Komasava tutakesha, kwa sababu nina mapana mengi na mapana mengi ya kuizungumzia ile nyimbo. Kwa sababu ilivyokuwa natoka na ilivyokuwa imeachiwa official siku ni vitu vitofauti, na kila kukicha unazidi kuona mapya katika hiyo ngoma ya Komasava. So tunajivunia sana watunzi wa hiyo nyimbo, tunajivunia sana yani every human ambaye alikuwa amehusika na namna moja au nyingine katika uandishi au jambo lolote kwa ajili ya ile nyimbo. Yani kwa nyimbo zidi kuwa kubwa, mapinduzi sehemu mbalimbali ulimwenguni. Ni jambo ambalo tunashukuru sana, tunampongeza pia Diamond Platnumz azidi kufanya ngoma kali, lakini pia angalia ni watu wepi ambao watakuwa na fit katika ngoma zake, kwa sababu tunaona huyu msanii ambaye amekaa hapo ni msanii ambaye ashaweka naye hit song pia Shilei, ngoma ya Shu pia inachanja mbuga, sababu ana chemistry inaonekana. That's why ngoma zao wakifanya zinaenda.
Unadhani hii ngoma ya Diamond ameandika yeye au kuna msauzi amehusika kuandika? Maana tunaweza kuona imeenda worldwide, kuna baadhi ya watu wakasema oh, pengine labda imeandikwa Sauzi.
Kwa sikio langu mimi simuoni kama Diamond ameandikiwa. Diamond huwa hapendi kuchosha watu. Hapendi kuchosha watu. Sio upande wa kuandika, hata kwenye upande wa kuimba mwenye angalia mistari yake alichokiimba pale, alafu utakuja kuniambia katumia hata dakika 20 huyu kutunga sehemu hii, kutunga verse ya kuimba.
Jamani, ni mistari.
Ila ukimwangalia Chilei na huyo msauzi mwenzie wameimba kiabonga, si kitu gani kitu gani, lakini ndugu yetu akazidi kukaa pale kwa Komasava haye sava, lakini ndio hiyo ngoma zidi kupepea kwa hewa.
Nadhani kutaja salamu ndio kimemfanya Diamond ngoma yake ikatembea zaidi duniani.
Of course that was the target. That's why tunaona ngoma imezidi kwenda duniani kwa sababu hiyo ndio ilikuwa target yake. Let's say wewe ni kabila fulani, umeimba cha kwenu, utapata watu wengi ambao watakufanyaje, watakusupport wa nyumbani. Umeona eh? Kwa huyu Diamond akutaka awe special for Tanzanian people tu, hapana. Uwezo alikuwa nao kuimba kama kuimba kindendeleko, kindengeleko, Kizalamu, si Kiluguru, si Kingoni, si kabila gani. Alikuwa na uwezo huo wa kuimba makabila yote na ngoma bado likazidi kuichi hapa Tanzania, lakini aliangalia nataka kwenda wapi. Always I just want to be there, nataka niende global. Licha ya kwamba nimefanya watu wa global ngoma nimefika, lakini sijafika kwa ukubwa ule, so let me try to do a big one ambayo itanipeleka, itanitambulisha ulimwenguni. Ndo akaamua na Komasava hapa. Ukiangalia kuna salamu karibia tano na almost 5 or 6 salamu ambazo zimetumika humo ndani. So Mchina akisikia naona okay, hii ya kwangu. Sijui nani Mwarabu akisikia okay, hii ya kwangu. Muhindi vivyo hivyo. Hata hivyo pia kwa upande wetu sisi hajatuachia wa ndani, ka support pia.
Tuzo za BET au Grammy nadhani tunaweza tukachukua kupitia hizi ngoma zetu.
Of course we can take it, but as you know, Grammy or TBT wanakuwa na protocol zao, wanakuwa na nanilio, wanakuwa na nisemeje, wanakwambia kuna vitu wanaviangalia.
Komasava.
They are not giving anybody to kwamba okay you deserve it, take it. No, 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 no. Unaweza kawa na nyimbo yako ime take over all the world na nini, lakini mwisho wa siku nothing to get. So ni watu wachache sana ambao wanakuwa na bahati kama yule msanii kutoka South Africa, ngoma moja tu ikamtoboresha mpaka kuja kupata Grammy, which is very good. So everything is possible. Tunataka kwamba Mungu atubariki tupate kuwa na nyota kama hiyo hapo.
Msanii gani ambaye ungependa kutoka Tanzania, labda Diamond akifikiria kutoa remix, msanii gani ambaye ungempendekeza wewe akae pale katika hiyo remix ya Komasava?
Kiukweli simshauri kufanya remix, sababu anaweza kufanya remix ndo akaua hata ile nyingine. Cha msingi aache nayo tu hiyo.
Ah, yani hapo ikikaa hata miezi kadhaa hivi.
Yeah, hata kama ikae miaka kadhaa, kitu kimeshakubalika uje wachanganya watu na remix yako ya Kimanyema kweli jamani? Haipendezi. Atuachie hiyo hiyo. Huo muda wa kukaa kuingia remix, atafute ngoma nzuri ambayo atamshirikisha msanii mzuri wa Tanzania bila kuangalia nini, anatokea wapi, ni mkubwa kiasi gani, tunashindana mimi na yeye.
Lakini si lakini
Wafanye ngoma kubwa ambayo itawapeleka wote mjini. Hivyo.
Lakini si kupitia remix atakuwa pia amebeba Amebeba baadhi ya msanii ambaye atamshirikisha na maana kutoka Bongo pia naye atatambulika worldwide.
Of course, lakini ukishazungumzia hapo mashirikishano ya Bongo kama Bongo bana, as you know, Mbongo anataka kumbuka katika ngoma yake afanye jambo ambalo linaweza likamtofautisha na ule mtu ambaye hata amemweka hiyo ngoma, which is very good, sababu hatutaki kuwa mtu eti basi kisa umewekwa kwenye hiyo nyimbo basi ndio wewe basi uwe slow kwamba uogope, ah, mtu muziki wenyewe ni kama nimealikwa tu, I don't want kill it more kwa sababu aliendelea anaweza kujisikia vibaya. No, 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 just do it when you get the chance, fanya kwa ukubwa ili next time mtu aseme, yeah, huyu kweli ningefanya naye ngoma inabidi nijipange. So wewe ukiwa umejipanga, akajipanga, kitu gani kinatokea? Ngoma zilikuwa moto, inaenda viral. That is great idea.
Video yake wewe kwa mapendekezo yake video yake ungependa ifanyikie nchi gani? Maana ametaja nchi kibao.
Unajua kutaja nchi au kutaja Kumention salamu za nchi tofauti tofauti, sio kwamba basi ndio koma sava mara aende si wapi, aende China, aende wapi.
Ametaja salamu kibao za nchi.
It's okay. He can go wherever he wants, sababu ana uwezo huo, msanii mkubwa Diamond. Lakini kitu kingine wanakwambia video inakuwa ndiyo inashawishi mtu kuangalia, je, ile ngoma iliyoimbwa kule na kilichomo ndani kimo. Cha msingi tu ni kutulia fanya video card. Lazima hata watakuwa wamefanyia pangoni, kwenye treni, chini ya maji au kwenye jaba, wherever, ila hiyo video likari. Anaweza kaenda kutia China huko kwenye milima Everest, lakini mwisho wa siku kawa kachindu. Maana yake nini? Mtaanza kumwe kabali budget hiyo, budget ya video singefanya hiyo fanya, yani cha msingi agonge video kali. Tunajua ndugu yetu huwa hatuangushaji, lakini asituwekee mazoea kutuwekea video na mirangi rangi, we ukijani kijani njano njano mpaka inakera. Hapana, ajichanganye. Na huzuni kwamba ni tamaduni tatu kama sio mbili tofauti, sababu tuna Msauzi tuna Mtizi, so kuna vitu akichanganya pale kitakuwa ni kitu kikubwa zaidi. Ila ni sijui kwa nini huwa wanajiogopaga sana watu ambao wanafanyaga collab na Diamond kuongeza vitu, yani everything wanaitikia tu yeah, can we do this? Ndio, haina shida bro. I don't know why. Ukipata nafasi changia chochote na wewe, kwa sababu wewe una thamani, that's why amekuweka hapo. Ungekuwa una thamani asingekuhangaika na wewe kukuweka katika ngoma yake.
Achangie kivipi?
Achangie hata idea,
Nikajua.
Achangie idea, hata mavazi, hata location, kwamba tufanye hivi, tuweke hiki kitu kiwe moto zaidi. Waambika tu tulikuwa na Diamond ni msanii mkubwa. No. Msilizike kisa mmechaguliwa. Mmechaguliwa kwa sababu mna kitu. Mngekuwa mna kitu msingefuatwa kunguru. Kwa ni hivyo.
Kwa una labda pengine ndani ya video sasa, tuachane na hiyo kusema achague nchi, ungependekeza labda wachanganye watu, kuna Wachina, kuna nini, kuna nini, mataifa tofauti tofauti.
Of course it makes sense kwa sababu mtu akishamwona Mchina, akimwona Muhindi anasema okay, this is what we wanted kwa miaka mingi, kwa sababu imekuwaga ni ngumu sana. Sasa hata Wahindi hata saweki, kwa sababu kalia kwao kibao wasianza kusema Diamond vibaya, kaenda kumchukua Muhindi wa shilingi 2,000 tu hapo dakika 2 ashutia kwenye ngoma. Ikiwezekana aende hata India huko ndo akusanye hata wao wengine, kama India akusanye wa China na